Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya mazuri ya serikali, ninao maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa katika wilaya ya Mbarali kuna uzalishaji mkubwa wa mpunga na viwanda vingi vya kuchakata mazao ya mpunga, lakini umeme ni hafifu kwa maana ni low voltage. Je, serikali iko tayari kufunga matransforma makubwa ili kusudi kuwasaidia wananchi wa Mbarali ambao wanabidii katika kuzalisha? Swali la pili, kutokana na kwamba serikali hivi karibuni ilitangaza bei mpya na bei hii ni kwa ajili ya maeneo ya mijini na maeneo ya vijijini bado bei itabaki ile ile 27,000 kwa umeme unaosambazwa na wakala wa umeme vijijini. Hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria inayotumika kuamua kwamba hili ni eneo la mji, kwa maana hii sheria ya Urban Planning Act namba 8 ya mwaka 2007 inasema kwamba eneo litahesabika kuwa ni mji ikiwa lina maduka kuanzia 20 na kuendelea. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo kama Mafinga mjini, ambao maeneo kama vijiji vya Ndolezi, maeneo kama Makalala, katika sheria hii ya serikali za mitaa inahesabika kwamba hilo ni eneo la mji, lakini maisha halisi ya wananchi ni maisha ya kijijini. Kwa mfano hapa Dodoma kuna kata 41. Kata za mjini ni 15 tu, the rest maisha yao ni maisha ya kijijini kabisa. Je, serikali ina mpango gani kuangalia maisha halisi ya wananchi ambao pamoja na kuwa wanasemekana wako mjini kutokana na sheria hii, lakini maisha yao ni ya kijijini, ili na wenyewe waweze kulipa 27,000?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Cosato Chumi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swali la kwanza, ni kweli tunalo tatizo la voltage katika maeneo mengi hapa nchini na tayari serikali imechukua jitihada za makusudi kabisa za kufanya kitu kinachoitwa voltage improvement kwa kuongeza vituo vya kupoza umeme na kufunga mitambo inayoitwa auto voltage regulators kwenye maeneo mbalimbali ili kuweza kufikisha umeme mwingi zaidi kwa wanaohitaji. Kwa hiyo eneo la Mbarali ni mojawapo ambao liko katika mpango huo na hiyo kazi itafanyika. Nimuombe Mheshimiwa mbunge aendelee kuvumilia kidogo na huduma nzuri itafika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyosema yeye mwenyewe, sheria inaeleza kama alivyosema, na sheria tulitunga sisi wenyewe hapa bungeni, lakini uhalisia ni vema ukaangaliwa, na sisi kama tulivyosema siku zilizopita, jambo hili tumelichukua na tumewakabidhi wenzetu wa TANESCO waangalie upya uhalisia unavyosema, ili pamoja na sheria kuwepo tuone namna ambavyo sheria hii itawatumikia wananchi ambao ndio hasa tulitengeneza ili walinde wao na kuwafikishia huduma nzuri.